Kwenye ulimwengu wa magolikipa tumebaki wawili tu. Mimi nilishatangulia zangu mbele za haki, mimi naitwa Levi Yashin. Alafu mwingine yuko Cabo Verde pale anaitwa Vezinho. Bwana, hiyo ni The Evening Podcast. Tunafungua time hii hapa ni kijanja na kinyamwezi zaidi. Podcast ya kwanza kwa wanamichezo. Nasikika hapa Samuel Siminda, then Idi Sudi mzee wa Puto. Kama kawaida, namba 7 mgongoni.
Sahau.
Si sawa, sasa hivi niko na wewe sambamba kabisa. Samuel, usinionee wivu, mimi naitwa Levi Yashin aka The Spiderman. Jana nilikuwa tu kwenye namna moja au nyingine nikakurupuka pap, kaingia zangu pale Cabo Verde nikakaa golini. So uliona balaa langu au nahitaji kukuhadisia hii?
Nachokijua mimi kwamba wewe nachokijua mimi kwamba wewe ni Alisson Becker.
Alisson Becker.
Wamekuchungulia juzi na watu vijana wa Morocco.
Wewe ni Samuel Siminda ndani ya The Evening Podcast. Kama kawaida, sehemu ya kujigamba na kujidai ni ELC ELCC. Nimechapia.
Ngoja namrekebisha ni EACLC.
East Africa Commercial and Logistics Center Ubungo bwana.
Perfect.
Leo tumepewa shavu la nguvu na Wanyamwezi wanaitwa Mgonja Sports Investment. Kama unavyoona Wanyamwezi tumeshine kwenye bonge moja la duka lina sports equipment zote, mpaka gloves zangu nilizovaa unazikuta mjengoni hapa. Tunakwenda short break fupi na maanisha, si ndio? Tukirudi tunakwenda kuanza na jiwe la nyumbani hapo mengi. Sehemu ya kujidai na sehemu ya kuvimba zaidi, kijanja na kinyamwezi, tunakwambia njoo Mgonja Sports Center Investment hapa Ubungo, EACLC. Service kusei tena. East Africa Commercial and Logistics Center ni sehemu ambayo unaweza kupata vifaa vya kimichezo vya kijanja zaidi. Kama unavyoona nyuma yetu hapa tupo na home gym bwana. Wale wanangu ambao mnatamani kutengeneza miili yenu lakini mnakosa time ya kwenda gym, wamekuletea vifaa vya kijanja na vya kisasa zaidi kutokea hapa Ubungo. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo, kipindi hewani ama podcast hewani ni The Evening Podcast kutokea hapa mitaa ya YouTube. Nipo na Idi Sudi namba 7 mgongoni, mzee wa Puto, Samuel Siminda, chambuzi bora la muda wote, chambuzi la FIFA, shabiki la Spain muda huu hapa.
Mnapenda kunipa timu ambazo hazijawahi kuishi kwenye moyo wangu.
Kwenye jiwe la nyumbani tunaanzia hapo hapo Samuel.
Yeah.
Game ya kwanza ambayo tutaiangalia ni game ya Cabo Verde dhidi ya Spain. Kwenye namna ambayo Cabo Verde ni wawakilishi wetu kutoka Afrika. Game ulitazama kwenye namna gani? Wa Cabo Verde walichokipata walistahili au imekuwa ni surprise kwa watu wengi?
Kwanza imekuwa surprise kwa watu wengi kutokana na watu wengi waliamini kwamba kwa namna moja ama nyingine kutokana na squad ya Spain anaweza kushinda, tena sio kushinda tu, kushinda kwa idadi kubwa magoli. Lakini Cape Verde kwangu mimi hawajani surprise kwa sababu wameendelea kuwa na tamaduni yao ya kukaa nyuma kusubiri uje wao wapige counter attack mipira ya pressure. Lakini wapi walifeli Spain jana kwa namna moja ama nyingine? Walichofeli Spain jana, walikuwa wanacheza na timu ambayo mara zote asili yake wao wanacheza low block. Maana yake wanasubiri wewe huje ili wao waanzishe mashambulizi kama timu ya pili. Na jana walikuwa kama underdog. Kwa maana yake unapocheza na viungo watano, maana jana Spain walikuwa wanacheza na viungo wengi sana. Maana yake unamzungumzia kama Pedri,
Rodri,
Luis Fabian Ruiz, Rodri, Gavi, unaelewa idadi kubwa ya viungo.
Gavi.
Kwa hiyo maana yake unapocheza na idadi kubwa ya viungo, uwanja unaubana. Maana yake unakuwa huna wings. Uwanja unaobana. Mara nyingi tulikuwa kama unaangalia Spain, ulikuwa unamwona Cucurella kama anacheza wing back. Sijui unaelewa?
Anapanda sana mpaka mwisho wa uwanja.
Yeah, na kule Fabian Ruiz alikuwa anacheza kama wing ya kulia. Kwa namna moja ama nyingine unacheza na viungo wengi, uwanja unaobana. Kama uwanja unaobana, unacheza na timu nyingine ambayo inacheza na low block, kwa namna moja ama nyingine unawarahisishia kazi kukuzuia. Hiko ndio kitu ambacho walifeli jana Spain. Jana kwangu mimi imekuwa surprised, lakini haijawa surprised kubwa kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Cape Verde nawafahamu kwenye mazingira yao ya kukaa nyuma na kusubiri uje.
Unawafahamu the way.
Hata ukiangalia namna gani wamefuzu World Cup ni aina mchezo wao ambao wanaocheza huyo. Wanakaa nyuma na subiri uje wao timu ya pili kwenye counter attack.
Mzee, mimi naanzia mbali kidogo kwa sababu na enjoy sana kukukera kidogo, ushaniambia umkubali Vini. Na mimi nitakuhangaisha sana time hii hapa kwenye World Cup. Kwenye cover yako hapa naona kuna picha fulani la kutisha la Barcelona. Bana, ile talent jana imeanzia nje, imeingia dakika ya 70. Unadhani ni sehemu ambayo imeathiri zaidi Spain, Lamine Yamal kuanzia nje?
Yeah, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine it's very disappointment kwa sababu hata wakati naangalia squad zinaanza nilijua tu, na sio tu Lamine Yamal. Nilivyoona pia hata Nico Williams pia naye yuko nje, sawa. Unapoanza na viungo wengi kama jinsi alivyosema Samuel kwamba unabana uwanja.
Na tukiangalia hata jinsi walivyokuwa wanacheza Spain kwa zile dakika kabla ya Lamine Yamal kuingia, tulikuwa tunaona pasi nyingi mtu akipata atataka apige hapo na hapo, arudi nyuma, wafanye hivyo, wafanye. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna ya kufungua uwanja, mpaka ilikuwa inamlazimu Cucurella yeye mwenyewe ndo anapanda juu. Na ukiangalia yale mashambulizi, zile attempt zote za hatari zote walizofanya kipindi Lamine Yamal hajaingia zimetoka kwa Cucurella.
za hatari
Kwa hiyo kuna namna moja au nyingine mwalimu alifeli. Alifeli pakubwa kabisa, mimi niwe tu mkweli. Na sio tu kufeli, hata sisi wawekezaji. Au nitamalizia baadaye.
Ameongea kwa uchungu sana Mwalimu Luis de la Fuente, mwangalie kwa namna nyingine. Idi Sudi namba 7 ameongea kwa uchungu sana. Tuanzie hapa kwa Cape Verde. Mataifa yetu ya Kiafrika design kama walianza down, lakini nao wanakuja wana improve. Tumeona jana Cape Verde anapata sare kwa taifa gumu kama Spain saa 4 usiku. Egypt anapata sare kwa taifa gumu kama Belgium. Ivory Coast anamfunga mtu kama Ecuador. Ushiriki wa mataifa yetu kwenye World Cup, unaona tunapiga hatua kwenye nanili, kwenye yale ya kimpira, au bado tuna safari ndefu ya kujifunza kutokana na wale ambao wameadhibiwa? Kwa mfano tumchukulie mtu kama Tunisia.
Yeah, of course kwa kipindi hichi naona kama vile ushiriki wa mataifa ya Afrika anafanya vizuri katika World Cup. Nadhani ni kulingana pia na nchi kama nchi, kwa sababu kumekuwa kuna ile mitazamo mikubwa ukiangalia kuanzia katika nchi inavyojenga timu zao, ukiongelea Morocco, ukiongelea Egypt, Senegal, wanawekeza kwa kweli, sawa.
Sahihi sahihi.
Na ukiangalia hata kuna nchi zingine, hata sisi Tanzania pia kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, uwekezaji umekuwa mkubwa mbali na vilabu vyetu, lakini hata na timu yetu ya taifa yenyewe kuna uhai. So kwa sasa hivi kuna kama mwitikio mkubwa sana wa timu za Afrika katika kushiriki katika mataifa mbalimbali, na ukiangalia kwa jicho la tatu unaweza ukaona surprise ya timu moja ya Afrika ikafanya makubwa. Kama last time tuliona Morocco ilistaajabisha dunia, lakini this time naona kabisa kuna I mean kuna mataifa ya Afrika na sio moja au mawili, zaidi ya matatu yatafanya maajabu makubwa kwa upande wangu.
Bana, kabla tujaondoka kwenye jiwe la nyumbani bwana, tulipasue hivi. Tumeziangalia timu zetu za Afrika, si ndio? Zimepigwa takriban mataifa matano kutokea Afrika yameshacheza mpaka sasa hivi. Si ni sahihi ndugu zangu? Mimi nataka tuende kila mmoja kwenye hizi mechi day 1 anitajie player of the week kwake yeye hapa. Mimi hapa nitaanza na Vozinha, alafu mtanichambulia kidogo Vozinha. Leo niko naye sambamba kabisa. Samuel, unadhani ni mchezaji gani amekuwa player of the week kwako wewe hapo ukiangalia kwa mataifa ya Afrika?
Kwangu mimi pia nitabaki kwa huyo huyo Vozinha kutokana na kitu ambacho amekifanya jana kwenye ile mechi ya Cape Verde dhidi ya Spain.
Spain.
Yeye ndio kipa ambaye mpaka sasa hivi sio tu kwa Afrika, mpaka sasa hivi ndio kipa ambaye amefanya save nyingi za hatari kwenye World Cup this season. Lakini pia ndio kipa ambaye amefanya clearance nyingi. Angalia jana timu yake ilikuwa timu namba 2 uwanjani. Kwa hiyo muda mwingi timu yake ilikuwa over pressure, wanapushiwa muda mwingi. Kwa hiyo anafanya save, anapanga defense yake kwa namna moja ama nyingine. Kwangu mimi sio tu Afrika, kwenye World Cup mpaka sasa hivi.
Player of the week ni Vozinha.
Yeah.
Idi Sudi namba 7 mgongoni.
Yeah, mimi nitakuwa tofauti kidogo. Kwa upande wangu mimi niliangalia game ya Brazil na Morocco.
Morocco.
Yule kiungo wa Morocco yule jina la mwisho somebody, yes, Amir Bouaddi, yes.
Amir Bouaddi.
Yule kijana bwana anacheza mpira mzuri na ni talent nzuri. Ukiangalia kabisa ni kiungo ambaye anafaa kabisa kucheza hata Europe na sehemu zingine zote. So player of the week kwangu mimi nitaenda na kiungo.
Kipindi hicho nacheza namba 8 Samuel, si unakumbuka? Namba 8 fulani hivi inaitwa Ryan Gravenberch, Amir Bouaddi. Ile mipanda alikuwa anapiga Bouaddi, nipe hapa, ameangalia kulia, ameweka kule. Hebu elezea kidogo, ndio wewe ni winga lakini mpira unamfahamu bwana. Usiwanyime wana Evening Podcast uondo.
Yani ile mipande tunaongelea viungo wale, kuna viungo kama Andre Iniesta, sawa, enzi za Xavi, sawa.
Master. Xavi Master.
Ukiongelea viungo wa design ile ndo namuona kabisa Bouaddi mule ndani. Kwa hiyo ukiangalia kabisa player wangu of the week kutoka Africa, mimi natembea na bwana mdogo miaka 18 tu.
Amir Bouaddi.
Yes.
Bana, hiyo ni The Evening Podcast na hiyo ilikuwa ni jiwe la nyumbani. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo, leo nakuja kama Levi Yashini, mwanangu Vini nimemweka pembeni kidogo. Leo naitwa Levi Yashin. Amesikika hapa Idi Sudi namba 7 mgongoni, mzee wa Puto. Na session inayofuata
Tunapasua.
ni ya moto isiyo kawaida. Pia amesikika hapa Samuel Siminda. Jambo la msingi kabla sijachomoka, Idi Sudi, watu wanatamani kufahamu bana, hawa leo wameonekana wapi?
Bana, kwanza kama kawaida tuko East Africa Commercial and Logistics Center EACLC. Na leo tuko ndani ya Moja kati ya store kubwa sana, Mgonja Sports Center. Ukituangalia kama tupo katika Adidas store, Nike store, something like that. Yeah, tupo hapa Mgonja. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vyote vya michezo na vifaa vyote vya gym. Sawa, kwa wale wenzangu na mimi napenda kufanya mazoezi nyumbani. Mimi kama mimi. Lakini kuna vifaa mbalimbali ndani, vyote utavipata kwa bei rahisi sana. Na hawapo Dar es Salaam tu, wapo pia Mwanza, wapo Arusha, wapo Babati. So wachekini hawa jamaa, wana vitu vya
Chuga, shemeji sipo Chuga.
Lengo ni nini?
Nachotaka mwambie Mgonja Sport imemfikia. Yaani asilimia afanye mazoezi kidogo shemeji.
Kwa kuwa wewe umetaka niwafikishie watu wa Chuga kwamba Mgonja ipo Chuga, lakini sio kuniambia shemeji yako ipo Chuga. Unachotaka wewe ni kusababisha matatizo. Kwa hiyo watu wa Arusha bwana, wao tu ndio wajue kwamba Mgonja ipo Chuga.
Bwana, hiyo ni The Evening Podcast. Sasa hivi tunakwenda short break, then tukirudi tunakwenda kuanza kwenye session ya puto.